Mkoa wa Manyara Alexander Mnyeti amewajia juu mamlaka ya mapato nchini Tanzania TRA mkoa wa Manyara baada ya kukifungia kiwanda cha pombe kali kilichopo wilayani Babati ambacho ndicho kiwanda kinachoongoza mapato mkoani humo kwa kulipa kodi. Tupate taarifa zaidi kitokea Manyara.
Mkuu wa mkoa huo amekasirishwa na kitendo hicho cha TRA kukifungia kiwanda hicho kwa miezi 4 sasa, na tangu wafunge wamepoteza kodi ya zaidi ya shilingi milioni 300, ikiwa ni uzembe wa TRA kuchelewesha baadhi ya vibali vya kiwanda hicho, huku mkuu huyo wa mkoa akiitaka mamlaka hiyo isiwe kama jeshi kuwa na amri pasipo kujua wanapoteza mapato.
Kuwa kwenye government position, basi sasa umekuwa kama jeshi. Kwa hiyo kila kitu hii hamna, hii hapana, hii. Yeye unatakiwa usaidie, unampa huduma, unambembeleza. Si analipa kodi bana? Yes. Yeye anatakiwa wabembelezwe bana, kalikwendaje haka, unless kuwe na changamoto ya uadilifu kwenye kulipa kodi. Hiyo ni issue nyingine. Lakini kama watu wanalipa kodi, watu wanafuata taratibu za sheria, wanatafuta vibali, vyote viko tayari, unaanza kumharasi wa kazi gani?
Ilikuwa ikiwezekana itoke by Ijumaa iliyopita. Lakini leo sijaangalia kama ameshatoka kwa sababu amelipia juzi.
Okay.
Sababu lazima kabla hujapitishiwa lazima ulipe milioni 1 kama application fee.
Kwa upande wake, meneja uzalishaji wa kiwanda hicho Gaspar Mlai amesema kuwa taasisi za kiserikali zijitahidi kutoa elimu kwa wingi ili lengo la Tanzania ya viwanda litimie na kuepusha kukwamishana kimaendeleo.
Ni kukimbizana tu, nilikuwa naiomba tu serikali iendelee kutoa elimu kwa wawekezaji na ikipendeza pia iweze kuwa support katika kuweza ku source hizi mashine kutoka, kwa sababu nyingi zinapatikana nje ya nchi.